Ya jamii utafaidika nayo kwenye uwekezaji wako, lakini pale utakapoamua kujitoa kwenye kikundi sasa ndio mahesabu yako yote yatapigwa sasa, yale ya zile hisa na matumizi ya kikundi, utapewa ule mzigo wako uliowekeza kwa miaka 5, miaka 3. Ila kwa mwisho wa mwaka faida ambazo utazipata Madam Jamila ni kwamba ni zile za mikopo ambazo zimekuwa generated na zile za mikopo midogo ambazo zimekuwa generated kwenye hizi fine pia ndio faida pekee kwa KCG utaipata, na ndio maana sisi hisa zetu pia bado ziko chini sana. Kwa kikundi sisi hisa zetu kuweka shilingi 10,000 nafikiri leo tunapiga 20,000. Kwa kikundi tumeweka shilingi 10,000, maana yake iko chini sana. Kwa hata kwa mtu anaweka shilingi 10,000, uwekezaji wa shilingi 10,000 hadi 20,000, huwezi ukapata huge lump sum ya faida. Maana yake tegemea bado ni faida ndogo tutaitengeneza unless pale itakapokuja kuanza kunyanyuka kama leo hii tunavyoweza kupitisha kuanzia shilingi 20,000 kwenda juu. Kuanzia mwakani kidogo sana kubaliana kwamba tutaanza kuona kwetu tunagawana zile bahasha za faida. Maana nikasema kuanzia AGM inayopata tuanze kuweka bahasha hapo, tunaziona unatoka unachukua bahasha yako. Kwa sisi tunagawana interest ya mikopo ambayo biashara yetu kubwa sisi hata ufanyeje ni lazima kwanza iwe mikopo ndio inatutengenezea sisi faida. Baada ya hapo ndio utaondoka na ile faida yako kwenye interest zilizopatikana kwenye fine na mikopo iliyogeneratiwa kwa mwaka mzima. Lakini utakapojitoa kwenye kikundi ndio sasa rasmi unapigwa hesabu zote zile ambazo wewe kama mwanachama umeziaccrue na matumizi yanakwenda yanapigwa hesabu, unaenda unakuwa exited. Labda kama una swali la ziada hapo nikusaidie.
Ah, yani mimi kwa hapo sasa nimemuelewa. Kama tutaanza na kuanza kupeana faida, mimi hapo nakubaliana kabisa na hilo ongezeko la hiyo 20,000, 30,000, whatever. Mimi hapo nimeikubali kama tu itakuwa applicable kwa mwakani, kwamba tunajua kabisa tunachoweka kitazalishwa mwakani mwezi wa 12 hapa mwenyekiti atakuja atatugaia faida. Sasa kama hiyo ipo, kama ipo, mimi nilikuwa na wazo mwenyekiti kwamba isiwekwe limitation ya hisa, iwe constant kwamba sawa imewekwa hivi. So mimi najua katika magawio mwenye nyingi anapewa nyingi, mwenye kichache ananyimwa. Kwa hiyo kama mtu ana uwezo wa kuweza kuboost ule mfuko, yani hisa ianze ni 10,000 mpaka labda 100,000 au 200,000 kwa ambaye anaweza, ili tuwaweze kuboost watu waweze kupata mikopo. Yani kusiwe kuna limitation kwamba iwe tu mwisho ni 30,000, la hasha. Tuweke ili wengine kama mtu anajiweza awaekee wengine waweze kufanya nini? Kukopa. Umeona? Endapo tu kama mwisho wa mwaka kutakuwa na gawio, lakini kama kutakuwa hakuna gawio, mimi mwenyekiti silipitishi binafsi.
Naungana na Madam Jamila.
Betri zimeisha. Betri zimeisha.
Nafikiri kwenye uongozi wetu kidogo kulikuwa na changamoto mbili tatu.
Betri.
Wakazi Salum alitushinikiza mwaka jana kwamba tuwe na dirisha huru la hisa mpitilizo. Sawa sawa, kwamba mwenye uwezo kuweka 100,000, 200,000, 300,000 aweke. As long as ile pesa itazunguka, mwisho yeye mwenyewe akitaka kuchukua mkopo atapata, na mwisho wa mwaka faida atapata. Lakini kulikuwa na changamoto zimetokea hapa na pale, hata hao ambao waliweka hisa mpitilizo wengine walikuwa wamepata mikopo. Naona shida hiyo. Sasa hebu mindset ya viongozi kwanza ibadilike. Watu wa fedha hesabu zao zikae vizuri, ili tunapoanza huu mchakato tujue kabisa tunapita njia hii. Langu ni hilo.
KCG. Mimi naona hili swala kama tunachukua muda mrefu, alafu tukiangalia kwa undani kama vile tumechanganya mada. Sijui mligundua sijui. Eneo niko na mweka hazina hapa alinong'oneza kwamba hadi mada zake yani zinaonekana zinajadiliwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Kwa utaratibu wa mwenyekiti ilibidi kamati ya fedha itangulie, alafu hizi kamati nyingine zije kujadili, kwa sababu hoja nyingi mnazozipangua sasa hivi, kwa sababu hasara, faida, mikopo yote ipo katika hoja za huyu bwana. Kwa mfano hoja ya hisa ambayo inachukua muda mrefu sisi kwetu sisi hapa sasa hivi ipo huko, au hata hoja ya mwenyekiti wa jamii kwamba 30,000 ile ya jamii na inajikita 30,000, lakini unaweza kuona 30,000 inachanganyika na jamii, lakini ile ya jamii sio kama ni mkopo, sio ile ya jamii. Unakuta kwamba ikitolewa 10,000 ni kama vile amekufa Richard tukachukua 500,000 tukapeleka. Kwa hiyo huwezi kuhesabu 30,000 ile, maana yake unaweza kuja watu wakaoa tukapeleka 100,000, amekufa mtu tumepeleka 500,000, ile utakuta kwenye faida unayozungumza, si umeelewa? Si kwa hiyo mnapozungumza tutakuwa na 30,000, hela ya jamii haiwezi kukaa kule katika 30. Hela ya jamii mara nyingi inatoka bila Kurudi. Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mnapozungumza kwamba tunaweza kupata milioni 18, ile 10,000 ya jamii huwezi ukahesabu kule, kwa sababu tunapokaa Gwambina tunakunywa soda ndio hiyo inatoka. Sasa haiwezi kuwa 30. Kwa hiyo kama mna haja ya 30 sasa mraise mwende 40, ile 10 usio na hesabu. Sio, mnanielewa vizuri ninachokizungumza?
Ndio.
Ndio maana nilikuwa nataka kwamba labda kamati ya fedha ingetangulia, alafu muone kwamba labda tunapata ugumu gani, tuna nini, hizo masuala mengine yapoje, alafu sasa tunakuja labda katika hizi hoja zinazojadiliwa sasa hivi, labda tungeenda vizuri. Japo mwenyekiti mwanzo alisema kwamba si tutangulie, lakini unaona Peter hayupo, tukasema ngoja tupoteze nini muda kidogo, labda waendelee wengine. Lakini sasa unakuta kwamba kuna mada sasa hivi ile jamii yenyewe kama vile imehama, inajikita katika hisa mpitilizo, inajikita sio katika nini. Sasa manake hata bwana Tambo akija atashindwa sasa azungumze kitu gani. Sasa labda mimi nilichokuwa naomba sasa, kama tunataka tujadili ongezeko la 10,000 ya jamii, 10,000 ile kama 10,000 tunaweza kujadili jamii ongeze 10,000. Hii swala la hisa nafikiri baada ya mweka hazina atakaposoma na mapendekezo yake na nini na madeni na mkusanyiko wake na ugumu wake, mtapata picha mzuri kabisa ya nini sasa nataka kujadili. Sio, umenielewa?
Asante mjumbe uliopita. Kwa muda huu nikaribishe kamati ya fedha ili watupe mwongozo. Karibu.
Samahani, umeomba ruhusa kwa kamati ya jamii kwa maswali, kwa sababu wanaweza wakaruka hiyo ajenda wakasema mengine ambayo wanayo yasiyohusiana na Mlawa ni kwamba yasiyohusiana na hisa. Kwa hiyo kule kama hawajamaliza inabidi mwape ruhusa kwanza wamalize, then ndio tukuje.